Habari mwanafunzi, karibu tena katika darasa letu adhimu la Jifunze Kiingereza. Upo na mimi mwalimu wako wa siku zote, sio mwingine, naitwa Mwalimu Hakim Shakur. Ni matumaini yangu kuwa utakuwa umedarasika katika madarasa yaliyopita, na leo ni darasa lingine. Kama wewe ni mgeni na hujafuatilia madarasa yaliyopita, ni vyema zaidi kusitisha video hii kisha ukayatazame madarasa hayo yaliyopita, bimaana kuwa yamebeba mada muhimu sana zitakazokusaidia katika safari hii ya Jifunze Kiingereza. Na pia kama wewe hujasubscribe, bonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ruhusu kengele. Hii itakusaidia kuwa unapata vipindi vipya kila utapokuwa tunaviweka hewani. Upo na mimi mwalimu wako Hakim Shakur. Tunarudi baada ya sekunde kidogo. Karibu. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kim Swahili Channel? Nikukaribishe katika chaneli yako yenye vipindi maridhawa. Na leo tupo na walimu wetu watakaokuwa wakituelimisha masomo mbalimbali. Bila kupoteza wakati, tuingie darasani tukajifunze. Mwanafunzi, karibu tena. Mada yetu ya leo ni mboga. Mboga kwa Kiingereza hujulikana kama vegetables. Vegetables. Kiswahili mboga, Kiingereza vegetables. Tukatazame mboga mbalimbali. Tango. Tango kwa lugha ya Kiswahili tango, kwa lugha ya Kiingereza cucumber. Cucumber. Kwa Kiswahili tango, kwa Kiingereza cucumber. Cucumber. Biringanya. Biringanya kwa lugha ya Kiswahili bilinganya, kwa lugha ya Kiingereza eggplant. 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 Kiswahili bilinganya, Kiingereza eggplant. Mbaazi kwa lugha ya Kiswahili mbaazi, kwa lugha ya Kiingereza peas. Peas. Kiswahili mbaazi, Kiingereza peas. Peas. Pilipili kari kwa lugha ya Kiswahili pilipili kari, kwa lugha ya Kiingereza red chili. Red chili. Kiswahili pilipili kari, Kiingereza red chili. Kabichi nyekundu. Kabichi nyekundu, Kiingereza red cabbage. Red cabbage. Kiswahili kabichi nyekundu, Kiingereza red cabbage. Kiswahili karoti. Karoti. Kiingereza carrots. Carrots. Kiswahili karoti, Kiingereza carrots. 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 Kwa Kiswahili oho. Oho. Kwa Kiingereza bell pepper. Bell pepper. Kiswahili oho, Kiingereza bell pepper. Bell pepper. Bell pepper. Uyoga. Uyoga. Kiswahili uyoga, Kiingereza mushroom, mushroom, mushroom. Kiswahili uyoga. Kiingereza mushroom, mushroom. Kiswahili kitunguu saumu, kitunguu saumu. Kiingereza garlic, garlic, garlic. Kiswahili kitunguu saumu. Kiingereza garlic, garlic. Kiswahili kitunguu maji, kitunguu maji. Kiingereza white onion, white onion, white onion. Kiswahili kitunguu maji. Kiingereza white onion, white onion. Kiswahili zaituni, zaituni. Kwa Kiingereza olive, olive, olive. Kiswahili zaituni. Kiingereza olive, olive. Kabichi nyeupe, kabichi nyeupe. Kiingereza white cabbage, white cabbage. Kwa Kiswahili kabichi nyeupe. Kwa Kiingereza white cabbage, white cabbage, white cabbage. Kwa Kiswahili mchicha, mchicha. Kwa Kiingereza spinach, spinach, spinach. Kiswahili mchicha. Kiingereza spinach, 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 spinach. Kwa Kiswahili nyanya, nyanya. Kwa Kiingereza tomato, tomato, tomato. Kwa Kiswahili nyanya. Kwa Kiingereza tomato, tomato, tomato. Kiswahili nyanya. Kiingereza tomato. Kwa Kiswahili boga, boga, boga. Kwa Kiingereza pumpkin, pumpkin, pumpkin. Kiswahili boga. Kiingereza pumpkin, pumpkin, pumpkin. Kwa lugha ya Kiswahili tangawizi, tangawizi. Kwa lugha ya Kiingereza ginger, ginger, ginger. Kiswahili tangawizi. Kiingereza ginger, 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 ginger. Kwa lugha ya Kiswahili hujulikana kama bamia, bamia. Kwa lugha ya Kiingereza red finger, red finger, red finger, red finger. Kiswahili bamia, bamia. Kiingereza red finger. Mwanafunzi, ni matumaini yangu kuwa umefaidika vilivyo na video yetu ya leo. Kama jibu ni ndio, unaweza kutupa alama ya dole kwa kumaanisha ndio au sawasawa au nimeipenda. Lakini ni muhimu zaidi kuandika maoni yako hapo chini. Kipindi hiki unakionaje? Na je, video hizi zimekufaidisha? Na ni aina gani ya video ungependa tukuletee hapa hapa katika chaneli yako maridhawa ya Jifunze Kiingereza? Na kama bado hujabonyeza alama ya subscribe, Ni muhimu kubonyeza sasa, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, pia kuruhusu kengele. Hii itakusaidia kuwa unapata video zetu na vipindi vyetu kila utapokuwa tunaviweka hewani. Na je, unazikumbuka video zilizopita? Ni muhimu kuendelea kurejelea video zilizopita ili usiweze kusahau ulichojifunza. Ulikuwa nami mwalimu wako, naitwa Mwalimu Hakim Shakur, na kuomba mwanafunzi tukutane katika kipindi kingine. Kwa heri.